Nasikia nimefurahia kuiona hii siku. Nataka tuongelee kuhusu taking care of your words. Taking care of your words. What do you say? Wewe unasemanga nini? Bwana asifiwe. Juu Wakristo wengi tunajikwaa kwa maneno. Wewe unasemanga tu useme. Bwana asifiwe. Kuongea tu. Wewe hujuangi unasema nini. Bwana asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo, Matthew 12:36. Mathayo 12. Bwana asifiwe. Basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Bwana asifiwe. Ambacho unasema siku ya leo. Bwana asifiwe. Kile ambacho unasemanga, we unasemanga tu. Bwana asifiwe. Utatoa hukumu. Bwana asifiwe. Utatoa hesabu ya hilo neno siku ya hukumu. Bwana asifiwe. Nao mtu mwingine anauliza, siku ya hukumu si ni huko mwisho? Siku ya hukumu katika yale maneno unasema iko huku duniani. Bwana asifiwe. Usi expect utaenda kwanza kufanyiwa hukumu huko, iko hapa duniani. Bwana asifiwe. Unasemanga siwezi fanya hii jambo. Bwana asifiwe. Siwezi fungua biashara. Bwana asifiwe. Ile siku unataka kufungua biashara, maneno yako inakuwa kizingiti mbele yako. Bwana asifiwe. Huwezi anzisha biashara kwa sababu wewe mwenyewe ulisema huwezi. Bwana asifiwe. Umekuwa tu unasemanga tu the negative things. Haujai kuwa positive kwa maisha yako. Unakuanga tu negative every time. Nilikuwa naangalia wewe ni mzazi. Mtoto wako anafanya kitu kidogo sana, umemkemea sana. Hakuna kitu utamwambia. Unamtusi wewe ni umbwa sana. Bwana asifiwe. Umemtusi umbwa, atabweka kila siku. Kwa sababu ile maneno yako umeishi kutusiana ni umbwa. Ile maneno yenye imejijenga ni ya umbwa. Una expect afanye nini ingine? Atabweka. Bwana asifiwe. Wewe unasemanga nini? Wewe katika maisha yako, hiyo jambo unataka kufanya, unasemanga asubuhi unaamka unasema aje? Bwana asifiwe. Siku ya leo inakaa kuwa mbaya. Leo ya leo itakuwa mbaya. Usi expect itakuwa mzuri. Customers watakuwa wakikuja wanapotea. Unakuja hadi unatusiwa because of your words. Bwana asifiwe.
Amen.
Vijana unasema mimi hata sitakangi kuoa, si lazima kuoa. Bwana asifiwe. Sasa hiyo uko 20s, si lazima, hatukatai si lazima. Lakini ile siku unataka kufika, unataka kuoa, sasa unaanza kutafuta bibi. Unatafuta mzee. Unashangaa nimetafuta miaka sipati. Lakini kuna maneno ambayo ulisema hapo nyuma ati si lazima. Sasa ile maneno imekuja imekuwa hukumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maneno yako yanaanza kuwa hukumu katika maisha yako. Wewe ulisema hutaki gari. Si lazima niendeshe gari. Hizo ni vitu za dunia. Bwana asifiwe. Si Mungu anasema zote ni zake. Wewe unasema ni za dunia na uko kwa hii dunia. Ile siku unataka kuendesha gari unaombanga Mungu hapa hivi. Utaishi kupiga hapa magoti ukikemea mapepo. Bwana asifiwe. Ukisemanga itoke. Lakini kuna ile maneno ambayo umesema, kuna ile maneno ambayo ilisemwa hiyo siku zingine. Maisha ya Mkristo saa hii, maisha yote ya mwanadamu hapa, hata kama si Mkristo, inakuwa determined by the words yenye either yeye amesema ama ambayo ilisemwa. Bwana asifiwe. Kuna wengine wetu, kuna jambo ambayo uliweza kufanya vizuri sana kwa sababu uliishi kuambiwa unaweza kufanya. Bwana asifiwe. Mi kuna kitu moja nafanyanga into perfection.
Ameingililia. Lakini kuna mtu alikuwa anakuambianga hii unaweza fanya. Bwana asifiwe. Hii ndio unaweza fanya vizuri. And hiyo kitu ikaniingia kwa akili, naweza fanya. Not because mimi nilikuwa naona naweza fanya, but because people wanaona, wanasema unaweza fanya. Wewe unasikizanga nini? Bwana asifiwe. Wewe unasikizanga nini? Watu wakisema tu huwezi, unasema na siwezi. Bwana asifiwe. Anga ya maneno. Yaani uko na ukuta wa maneno. Ukijaribu kuenda mbele huwezi songa kwa sababu ya maneno yako imekuwa ukuta. Ulisema huwezi, unataka kufanya ya nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Matatizo ya mwanadamu ni maneno. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Ati mimi siwezi kaanisha na watu wako huko juu. Hautaikaa na wao. Bwana asifiwe. Kushinda ukicriticize wengine. Watu wako na magari wanajifanyanga aje? Mnajifanyanga aje mkishinda mkinimwagilia matope huku? Bwana asifiwe.
Amen.
And let me tell you one thing. If you criticize something na unaitaka hutaipata. Huwezi kuwa ukisema John juu alinunua gari anashindanga akiringa. Bwana asifiwe. Usi expect utainunua. Bwana asifiwe. Utainunua. Because una criticize kitu yenye unataka. Si nikuiambia hata mimi sitaki. Bwana asifiwe. Minding your words. Mtu asiyejikwaa kwa maneno yake ni mtu mkamilifu. Yeye akienda akiamka asubuhi anajua hii kitu ni ngumu, lakini hatasema hawezi. Bwana asifiwe. Hawezi sema hii kitu sita manage. Because anajua akisema hiyo itakuwa ukuta. Biblia inasema uhai wa mnyama uko katika damu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kile unachonena haikuangi tu kwa surface, inakuanga kwa damu. Bwana asifiwe. Inakuanga kwa damu yako. Ulisema huwezi, hautaiweza. Be positive with your words. Mind of what you are telling someone. And juanga kenye unasikiza ni nini unasikizanga. Unasikizanga watu tu negative. Naambianga beshte yako, nataka kufanya kitu fulani. Nakwambia, na naonanga nikaa akili yako inapoteanga kidogo. Naonanga ile waya ya black sometimes inaachilianga. Sasa unasema hivyo na hadi hujalipa rent. Bwana asifiwe. Unasikizanga tu watu negative. Hakuna kitu wanaonanga mzuri. Na unataka kuenda mbali. You want to go far with your negative words, listening to negative people. Kama unataka kuenda to move forward, mind your words. Badilisha kenye unasema. Ukisema unaweza, heaven inatumanga malaika ya kukuwezesha kufanya ile kitu unafanya. Lakini ukisema uwezi, maroho bado ziko huku. Maneno yako inakuanga tu huku juu. Si lazima ni hata sitakangi watoto ni kusumbua, ni wa kusumbua. Ila siku unatafuta mtoto unashinda hapo ukiombewa. Before kushinda ukikemea mashetani, ukishinda hapo ukikemea, una waste your time. Mind your words. Know what you are saying. Acha kushinda ukikemea mashetani. Mambo ingine ni kujiletea, huwa tunajiletea. Alafu tunaekelea shetani. Bwana asifiwe. Wewe ni wewe ulisema shetani. We are here because of some words which were said there. Watu wa familia yenu walisemanga sijui nini. You are there because of those words. Mamako alikuwa anakuambianga you can do that. Shushu yako alikuwa anakuambianga hii ni kitu mzuri ya kufanya. Hii unaweza, hii unaweza. Your neighbors walikuwa wanakuambia hii unaweza. Na hiyo kitu unaifanyanga vizuri.
Bwana asifiwe. Can you learn to listen to good things? To good people. People who are positive. Unajua kuna beshte mwingine unamwambianga kitu anakuencourage, lakini unajua unamwambia nataka kununua gari next week, lakini hata sina 10 bob, anakuambia unaweza. Bwana asifiwe. Have such people. Bwana asifiwe. Have such people wenye wanakuencourage. Alafu anakaa anakuuliza, what are you doing to move forward to there? Bwana asifiwe. Ndio ufike hapo, huwezi enda next week, lakini ukiweza jipea mwaka moja unaweza fika hapo ukifanya hivi na hivi. Bwana asifiwe. Huyo mtu amekujenga. Lakini mwingine unamwambianga anakuambia we, usisahau umevaa mtumba, unasema unataka kununua Mercedes GLE, gari ya 20 million unasema utaendesha na unavaa mtumba ya so, rongi ya so. Sasa ukijiangalia na unaona na ni kweli na nema 20 million igũruta kũ? Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wewe ukitembea unaonanga mtumba, unasema yeah, hiyo gari sitaiendesha. Bwana asifiwe. Lakini kuna ule mwenye anakuambianga na unaweza, uta make it. Have such people around you. Tunaambiwa your environment changes a lot. Environment yenye uko wanaongeanga aje? Wow. Your friends wanaongea, wanasemanga nini? Your families wanasemanga nini? Bwana asifiwe. Na if wanasema hivyo, juu obvious hakuna ile siku atakosa kusema. John niĩ ndingĩkwĩra ugage ũguo wega. Ukitaka kusema niko mbaya, si utasema tu kwa sababu I'm not in you. Bwana asifiwe. Kuna ile ingine hutaizuia. Hebu acha ukubali, ikiingililia hapa inatokea hapa. Bwana asifiwe. Ikiingia hapa inatokea wapi?
Hapo.
Na akikwambia uwezi, unamwambia Bwana asifiwe. Ati Biblia inasema aje? I can do everything through Christ. Sasa hiyo unasema mimi sijui ulitoa wapi. Bwana asifiwe.
Amen.
I can do everything through Christ. Mtu akikwambia.